Kwa mwaka wa fedha 24/25 Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Ruvuma ilipangiwa kukusanya shilingi bilioni 44,150 elfu na kufanikiwa kukusanya bilioni 49,372 sawa na ufanisi wa asilimia 112. Mafanikio haya yamechangizwa na mambo mbalimbali ikiwemo yafuatayo. Kwanza, kuboresha mahusiano. Tumemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akisema mafanikio yanaletelezwa na mahusiano mazuri. Kwa hiyo mahusiano mazuri baina ya wafanyabiashara kwa kufanya vikao na semina mbalimbali. Lakini lingine ni kuboresha utoaji huduma bora ambazo wananchi wameendelea kupatiwa kupitia mamlaka. Lingine ni kuongeza utoaji elimu, ushirikishaji, lakini pia kutatua changamoto za wafanyabiashara kwa kuwa na siku maalum ya kusikiliza na kutatua kero zao pamoja na changamoto zao wanazokutana nazo. Lingine pia ni kutokutumia nguvu katika ukusanyaji kodi, mfano kuwasikiliza na kuingia makubaliano ya ulipaji wa madeni. Ndani ya 4R za falsafa ya Mheshimiwa Rais wetu, tunaendelea kujenga nchi yetu tukisonga mbele. Mambo haya kwa kiasi kikubwa yameboresha makusanyo yatokanayo na kodi bila kutumia nguvu kubwa. Pia utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo imeboresha huduma ndio miongoni mwa chachu na mafanikio kwa wananchi, umeongeza hamasa katika ulipaji kodi. Mfano, swala la elimu bure, ukamilishaji wa miradi ya kimkakati ikiwemo SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa miundombinu ya afya, shule, barabara, bandari na kadhalika. Wote tumeendelea kuwa mashuhuda tukiona maendeleo yetu yakienda kwa kasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uwepo wetu leo ni mwendelezo wa kuboresha mahusiano mema baina ya Mamlaka ya Mapato na wafanyabiashara, na hii leo tukilenga kuwawezesha wafanyabiashara walio katika sekta isiyo rasmi kurasimisha biashara yao na mwisho wa siku kukua na kuongeza biashara zao katika mawanda makubwa zaidi na zaidi ili wapate kipato binafsi na mwisho wa siku kuchangia katika pato la taifa.